Which county, which sub-county, which ministry?
Mbeere North County.
When were you employed?
Back 1992, 1992.
1992. Please keep your voice up. Eh?
Back 1992.
1992.
Yes, as a part-time teacher, as a part-time adult educator,
Who was your employer?
Adult Education Department.
Which ministry?
By that time it was through education, ilikuwa kwa education.
How long did you serve?
Miaka kama 3.
Miaka 3.
Yes.
So uliserve, ulihudumu hadi mwaka wa tisini na from 1992 to
Na nne hapo na nne.
1994. That was about 22 years ago.
Yes.
You have also told the court that you are the chief agent of the petition.
Yes.
What are the duties of a chief agent?
Kwanza ni kuhakikisha kwamba our agents wako sawa, walifika kwa kituo, na kuhakikisha kwamba maslahi yao iko sawa na uchaguzi unaendelea kulingana na mujibu wa sheria.
How many agents did the petitioner have?
134 agents.
134 agents.
Yes.
Is it part of the chief agent's duty to move around the polling stations to ensure that the voting is properly taking place?
Yes.
So you had indicated that you went around almost all the polling stations.
Ukweli.
Ask that prior question again.
In your testimony yesterday, you had indicated to the court that you were able to go around almost all the polling stations.
Ni kweli.
So how many polling stations did you tour?
Ilikuwa although sikurekodi, but ilikuwa kama 80 something.
Eight or something, eh?
Yeah, ilikuwa 80 something.
So around 8 polling stations.
Yes.
All right. So what?
The first thing ilikuwa kuingia kwa polling station, alafu najulisha officials wa IEBC who you are, na tunakupeana tag, then unaelezea unataka kuhakikisha kwamba agents wako wako sawa, na so as unapoingia pale uko sasa na uwezo wa kuangalia venye, kwa sababu haukuwa unasubiriwa, uko na uwezo wa kuangalia what venye voting inaendelea,
Okay, so oh, okay, hiyo imetosha.
because that hiyo ni kuangalia tu na macho.
So kwa hivyo ulikuwa unachukua kama muda wa dakika ngapi kuangalia kama maneno inaendelea vilivyo?
Kama dakika 3, 3 to 5 minutes, haikuwa inazidi hapo. Kwa sababu ilikuwa inabidi tu niende na distance ni mrefu mahali pengine hapo.
Okay.
Yes.
So na ulikuwa unasafiri katika constituency nzima.
Yes, nilikuwa nasafiri the whole constituency.
The polling stations were distributed across the polling stations.
Yeah.
So kutoka kituo kimoja hadi kingine ulikuwa unatumia muda gani?
Hiyo inaweza kuwa si nini, kwa sababu sikuwa na hesabu. I was not like niangalie sasa. Ilikuwa sasa ni kutoka kwa kituo tunaambia driver tu tuende. Alafu tukienda tukifika tunatoka kwa hiyo ingine tunaenda kwa hiyo ingine. So
There are three wards in Mbeere North.
Yes.
So did you tour stations in Ndao?
Yes.
Like which one?
Nilienda Gitiburi mchana, nikaenda Kaungu, nilienda Kathetu, nilienda Riando, nilienda Makongoro, oh, nilienda
Okay. So from Gitiburi to Makongoro, what's the distance?
It's an estimate of kama kilomita 2, moja, moja na nusu hivi, siko mbali.
Kilomita 1.5. And to Kaungu?
Kaungu is like 3 kilometers.
Hmm?
Kilomita 3. Kilomita 3.
Sauti, sauti, sauti.
Kilomita 3.
Ni kama kilomita 3. Unajua sikuwa napima, lakini kama
Yeah, estimate. Hata sitaki upime sana, eh.
yes, yeah.
Nataka upime na macho ya.
Ndio hiyo.
So ulikuwa unatumia kama muda gani kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine?
Ndio nimekwambia mimi sikuwa naangalia saa.
Within the ward. Ama nikitaka kwenda kama sasa tutaka kwenda on average, utatumia muda gani? Kwa sababu unaelewa hizo vituo zote. Ukitaka kutoka Gitiburi uende Makunguru utatumia kama dakika ngapi?
Hiyo naweza shindwa kuhesabu kwa sababu si nimekwambia nilikuwa natoka kama ni kutoka kwa tuseme Makongoro kwenda Gitiburi.
So tuseme ulianzia na gani? Asubuhi ulienda kwa polling station gani?
Makongoro kwa sababu ndio nilikuwa napigia kura kwanza.
Makunguru. Ulienda Makunguru saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1.
Around saa 1.
So kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 1 hukuenda kituo chochote.
No, by that time nilikuwa najaribu kuhakikisha kwamba agents wameenda kwa vituo.
So ukaenda Makunguru.
Ndio.
Kutoka Makunguru ukaenda wapi?
Kutoka Makongoro sasa ndio nilienda Gitiburi.
Ukaenda Gitiburi. Na unasema kutoka Makunguru kwenda Gitiburi ni distance kiasi gani?
Kama kilomita 2, around 2 kilometers.
2 kilometers.
Yes.
So ikuchukua kama muda gani kutoka Makunguru kwenda Gitiburi?
Mimi nimekuambia sikuangalia saa ati niweze kujua nilitoka Makongoro saa 2:30 nifike Gitiburi saa 3:30. So ilikuwa sasa kazi yangu ilikuwa kutoka na kwenda, kutoka na kwenda, ili nihakikishe nimeenda nyingi.
Kutoka na kwenda. Okay, so sawa sawa. Tuseme ulikuwa umefika kwa muda tuseme wa kutoka Makunguru kwenda Gitiburi. Ulikuwa umefika kwa muda wa dakika 1,
Hapana.
dakika 2?
Nimekwambia hiyo
Jibu swali yangu, eh. Ulikuwa umefika kwa muda wa dakika 2.
hapana, mimi sikuangalia saa. So not unless sasa nidanganye, kwa sababu nilikuwa ninaenda kutoka na kwenda.
So huwezi kumbuka kama ulitumia muda gani.
Siwezi kumbuka nilitumia muda gani kwenda kwa kila kituo ama the whole day nilitumia masaa mangapi.
Na itakumbukwa ya kwamba wewe ni chief agent ambaye anapanga maneno. Nafaa kuwa ukijua mtu akitoka hapa, agent akitoka hapa, nikitarajia hapa nitampata kwa muda gani.
Yangu ilikuwa agent wote tayari wako kwa vituo. Ya? Na sikuwa na nimewapigia simu kuambia ya kwamba ninakuja kwa muda huu. So they even hata walikuwa tu wanastukia kuniona. Kwa hivyo ilikuwa mpangilio yangu ilikuwa
Sawa, tuende kwa hiyo ward nyingine. So Dhawa unasema ulienda vituo kadhaa. Muminji ulienda wapi?
pia mimi nilienda vituo kadhaa.
Ulienda gani Muminji?
Nilienda Itira,
Itira,
nikatoka hapo nikaenda Ndutori,
Ndutori.
kutoka Ndutori. Kutoka hapo nilienda Ngire. Yes.
So Gitira, kutoka Gitira kwenda Ndutori ni kutoka si ni Gitira?
Gitira or Itira?
Itira.
Itira, okay, Itira kwenda Ndutori ni distance gani?
Yes, Itira.
An estimate.
Si mrefu sana.
Ni kama mita 10, ni kama kilomita 1, ni kama kilomita 20, ni kama ngapi?
Hiyo, unajua huko kuna kona mingi sana.
Na ulienda?
And then Muminji, mimi I'm conservant na mambo ya ndawa sana, lakini kule sasa Muminji na Evurore, hiyo sasa ndio nimekwambia na I can estimate ndawa.
Sawa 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 sawa. Haya, twende basi pande ya Evurore. Evurore ukaenda wapi?
Evurore niliweza kwenda Kanyuambora na Shiangea. Yes.
Peke yake.
Hizo ndizo niliweza kwa sababu masaa ilikuwa imeenda sana. Unajua huko ni mbali. So sikuweza kukaa na nilikuwa nataka nirudi kwa tally center.
So Evurore ulienda two stations.
Two stations.
So hizi zingine out of the 8 plus ulienda zilikuwa Muminji na Dhao. So tuseme kama 78 stations ulienda Muminji na Dhao.
Dawa nilienda almost zote.
So tuseme zile zilibaki kwa zile zingine Evurore umeenda tu mbili peke yake. Ndio?
Huko nilienda
Ulienda mbili. So hizi zingine ukaenda Evurore.
yeah.
So tukisema kutoka Kanyuambora ni distance gani? Hiyo unajua pia ama haujui?
Pia hiyo sijui kilo kilomita
Haujui. Okay, kwa hivyo chief agent hajui distance ya kutoka Kanyuambora kwenda Shiangera. Kuna kituo chochote ulitoka na ukafika kingine kwa chini ya muda wa dakika 10?
Moja iko area ya Ndawa, kunazo ziko karibu kama yenye nimekuambia Gitiburi na Makongoro. Ukiangalia Kagere bado siko mbali. So
So ni kama ngapi ulienda kwa hiyo chini ya muda ya dakika 10?
hiyo mambo ya mahesabu ya
Unajua hii maneno ya uchaguzi ni hesabu tu. Sasa lazima ukuwe unajua hesabu. Kwanza ukiwa chief agent huwezi epuka hesabu
masaa
ya kila kitu. Kuhusu hata polling station inafunguliwa na masaa saa 12, saa 11.
hiyo tu ndio unajua
Usipojua masaa basi wewe unazama.
hiyo kitu ndio unajua unapaswa kuhakikisha imefunguliwa kulingana na mujibu wa sheria. Lakini hii ingine ya tumetoka hapa kwa masaa na mangapi, hii ingine dakika 5, mimi hakuna mahali niliambiwa kuna sheria kama hiyo ya kuangalia masaa na madakika.
Hiyo haukuambiwa. Okay. So, when were you appointed as the chief agent?
Hiyo ilikuwa kazi ya petitioner. Mimi chenye nilipata ni barua ya kwamba nimekuwa appoint kama chief agent wangu. So pengine hata aliniappoint. Na hata siwezi jua kama niliappointiwa usiku au mchana.
So uliappointiwa na chief agent.
So hiyo
So wewe hakuna kitu kingine ulifanya isipokuwa kuappointiwa na petitioner.
na petitioner. Yes, msimamie.
Umsimamie.
Yes.
Hakuna kitu kingine wewe ulifanya
Wapi?
isipokuwa kuwa appointed, ukaletewa barua, ukaingia, ukaanza kazi.
Hapana, tuliitwa kwa IEBC, hatukawa appoint. Kutoka sasa kutoka wakati tulikuwa appointed.
Uliitwa lini? Uchaguzi ilikuwa ya, ndio nikukumbushe, ilikuwa tarehe 27 mwezi wa Novemba 2025.
Ilikuwa tarehe ngapi? Siwezi kumbuka tarehe. Tarehe yenye tuliitwa siwezi kukumbuka, lakini nakumbuka tuliitwa.
So haukumbuki kitu yoyote ambayo inahusiana na wakati Na masaa. So tuseme hivyo, tuseme chief agent hakuna kitu anakumbuka kuhusu masaa na kuhusu distance, ndio tusimchoshe.
Hiyo mambo ingine yote najua, lakini ya masaa na
Na masaa hujui.
Yes.
Kuna document yoyote ambayo ulisign
Hapana.
huko kwa IEBC wakati mliitwa mkutano?
Kuhakikisha kwamba tumehudhuria ndio.
Attendance.
Yes.
Kuna document ingine yoyote uliwahi kusign?
Hapana.
Hiyo peke yake.
Ni hiyo peke yake.
Hakuna document inaitwa code of conduct?
Umeniuliza wakati tuliitwa mkutano.
Yes.
Sasa ukiniuliza zote nitakwambia zenye nilisaini.
Katika maisha yako ushawaiona code of conduct, electoral code of conduct?
Yes.
Ushawahi sign?
Ndio.
Lini?
Nilisaini lakini sikumbuka nilisaini lini, but nilisaini.
Ulisaini 1992 kulikuwa na uchaguzi, 2002 kulikuwa na uchaguzi, 2007, 2022 ulisaini lini?
Hizo nilikuwa na sign wakati huo wote. I've been an agent, nakwambia.
2027 ulisaini, 2022 ulisaini. Na wakati huu nakuuliza kwa hii by-election ulisaini?
Ndio.
Ulisaini siku gani?
Sikumbuka ni siku gani lakini nilisaini.
Ulisaini, eh? Uko na kopi ya ile ulisaini? Iko mbele ya koti.
Nilipeana kwa my lawyers. Pengine iko kwa haya.
To fair your lawyers.
Yes.
So umefahamisha koti ya kwamba uliweza kutembea vituo 80 na 80 plus polling stations, eh?
Yes.
Na katika ward ya Evurore ulitembea tu vituo mbili. Ndio umesema, si ndio? So vituo hizi zingine tuseme hata sio 80 something, tuseme you went to 80 polling stations.
Yes.
So minus 2, you have 78 polling stations remaining. Ndio kweli?
Yes.
Unajua kuna vituo ngapi Muminji? Acha nikuelezee. Ziko 26. 26 polling stations. Unajua kuna vituo ngapi Thawa?
27.
Ziko 41. So ukiongeza
Are they stations ama polling station? Unajua, yes, there is what they call streets.
hizo stations. Hata zile uite zile unataka mingi, zile zikuwe mingi.
So
Zikikuwa mingi zaidi ni 26 na 41. So zinakuja 67 stations
In where?
in Muminji ward plus Thawa. Muminji has 26 polling stations, Thawa has 41 polling stations, so the total is 67.
So you have put that way, what's the question? Is there a question or you want to?
Yes, there is a question I put initially. The witness had said he went to a total of 80-something polling stations and only two in Evurore. And since there are only three wards in Mbeere North, namely Evurore, Muminji, and Thawa. So if he only went to Evurore, to two in Evurore, it means the rest of the 8 plus stations, he must have gone to the other wards, to the two wards, namely Muminji and Thawa. So Muminji and Thawa has a combined total of 67. But minus the two Evurore, from the 8 that he visited, the maximum now is 78. So tulitembea vituo 78 katika wodi ya Muminji na Thawa, ambayo iko na vituo 67. Inakushangaza?
Kama pale.
Wewe umeweza kufahamisha koti kinaganaga ya kwamba ulitembea vituo zaidi ya 80 katika Mbeere North. Mbeere North iko na wodi tatu: Evurore, Muminji, Thao. Ukafahamisha koti ya kwamba ulitembea vituo mbili peke yake katika Evurore, kumaanisha ya kwamba katika zile vituo 80 na ambazo ulitembea, isipokuwa mbili ambazo ziko Evurore, hizo zingine ziko Muminji na Thao.
I meant almost 80%. I can correct myself. Almost 80%.
Oh, so sasa tunaweza kigeuza.
Almost 80%.
Do you still remember that you are under oath?
Yes.
So you said you are appointed as a chief agent.
Yes.
Have you provided the appointment letter to the court?
Yes.
Your appointment letter is before the court. I can confirm. So ask your counsel to show you your appointment letter. Have you been shown the appointment letter?
Yes.
71, my lord.
71.
So soma hapo title yake. Dear sir, madam, hapo chini inasema
Authorization of polling agents. Yes.
Soma.
I, Newton Kariuki Ndwiga, I duly nominated Democratic Party of Kenya candidate for Member of Parliament for Mbeere North Constituency in the by-election scheduled for 27th November 2025. Hereby authorize Peter Njeru Ngari to serve as my appointed polling agent.
To serve as my appointed
Polling agent.
polling agent.
Inalingana na matamshi ulisoma.
Sikuulizi maneno mingi, mimi nataka tu tusome.
Usikie umesema polling na mimi nimesema polling station agent.
Kuna mahali imeandikwa polling station agent.
Polling agent.
Polling agent.
Yes.
Unajua kuna agent aina ngapi?
Kuna polling agent na kuna tallying agent. Yes.
Hakuna chief agent na chief agent.
Na chief agent. Yes.
Wewe ukaappointiwa kama polling agent. Halafu ukaja hapa kwa affidavit yako ndio ulaghai koti ukasema that in the just concluded elections, by elections, soma paragraph 2, that in the just concluded by elections on 27 November 2025, I was a chief agent of the petitioner. How much rice do you tell at a go? Utalaghai koti kiasi gani?
Sijasema uongo. Sijasema uongo.
Soma paragraph 2 ya affidavit yako. Remember you are still under oath. Soma, soma, soma kwa sauti.
Paragraph.
Paragraph 2.
That in the just concluded by elections held on 27th November 2025, I was chief agent of the petition within Mbeere North constituency.
Annexed here is marked as an exhibit.
So unasema umeappointiwa chief agent na no wonder unasema hauelewi distance kutoka kituo kimoja hadi kingine, huelewi muda, hakuna kitu unaelewa.
I was
Ngoja, subiri. Kwa hiyo sababu ndio huelewi chochote kuhusu ile uchaguzi ilifanyika. Huelewi vituo vilikuwa wapi, huelewi ni vitu ngapi ulitembea, huelewi chochote kwa sababu you are never appointed as a chief agent. Barua ambayo umewasilisha kwa koti inaonyesha wewe uliappointiwa kama polling agent, kweli ama uongo?
Ni kweli, mimi niko kwa
Na wale wengine pia, kwa sababu kuna wengine pia mlikuwa appointed nao ambao wako authorized hapo. Ukienda kwa hizo page ziko hapo mbele, ukienda kwa hizo affidavits hao wenzako kama Isaac Mureithi, utapata pia yeye was authorized as a polling agent. Lakini wewe ndio kuje ugaidi koti, umekuja ukasema wewe ulikuwa chief agent.
Hii pengine ni shida ya faili, si ati nimelaghai koti, pengine ni shida ya faili.
Ngoja, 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 subiri, subiri, subiri swali, subiri swali. Tumekaa hapa siku mbili tukisikiza hadithi za Abunuwasi kutoka kwako, ati wewe ni chief agent. Si wewe ulikuwa polling agent kwa appointment letter? Ni kweli ama uongo?
Ni kweli, na hata mimi nilikuwa tally center.
Unajua ni haramu kuingia polling tallying center kama wewe sio agent ambaye umeruhusiwa. Are you accredited?
I was accredited and even a badge from IEBC.
Where is the accreditation? Iko wapi badge kwa hizi record? So you claim that you are a chief agent, you keep us here endlessly for 2 days. You see the kind of scandal that you have brought in this place.
Mimi nilikuwa chief agent. A petition. I started that.
Si umetuonyesha barua yako? Umetuonyesha barua?
Nimekuonyesha, lakini mimi nilikuwa chief agent.
Ngoja, umeonyesha barua ya appointment. Na inasema wewe ni polling agent.
Yes.
So sasa hii maneno ingine ambayo yote polling agent amesema akiwa yeye ndiye chief agent ina umuhimu wowote kwa koti?
Iko na umuhimu kwa sababu mimi nilikuwa chief agent.
Haya, nikwambie hivi.
Na nilifanya
Haya, sikiza sasa. Wewe sema kwa mfano, kwa sababu nataka maneno yako ikuwe rahisi, kwa sababu naona utajikaranga sana na sitataka ujikarange sana.
Hakuna shida.
Ngoja.
Ninaongea ili najua.
Tuseme wakili hapa yeye ni chief. Okay? Halafu aandike barua hapa, seme ni chief wa Mumiki. Halafu alete barua kwa koti aseme on 27th November I was a county commissioner of Embu. Utaona hiyo jambo ikiwa sawa?
Haitakuwa sawa, lakini ukumbuke kuna kitu tuliita jana human error.
Basi.
Na nikaadmit ya kwamba kunaweza kuwa kuna human error. So maybe ilitokea
So unakubali ya kwamba ulifanya human error. Kwa sababu hiyo unaweza kusamehewa kama umesema ni human error.
kwa typing kunaweza kuwa kuna si mimi,
Ngoja, hapana, ngoja. Usielezee ulifanya human error ama hukufanya.
sio mimi, wenye waliandika, si Njeru as the chief agent.
Wenye waliandika walifanya human error gani?
Hii ya kutype.
Ya kutype.
Typing error.
Wakatype chief agent badala ya polling agent.
Hawakutype chief agent.
Walitype nini?
The polling agent, but I was the chief agent. So wakafanya makosa kama vile tulisema jana. Na nikakubali.
Ukienda kwa hii affidavit yako, enda kwa hii affidavit yako.